Na karibu katika habari za jioni tarehe 28 Oktoba 2024. Uko nami Pendo Godson. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X unaweza kutupata kama SQF TV. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amemweleza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila na mkuu wa mkoa wa Mji Magharibi visiwani Zanzibar Mheshimiwa Idrisa Kitwana kuja na mpango mkakati wa kuunganisha soko la Kariakoo na soko la Mwanakwerekwe ili kuhakikisha kuwa masoko hayo yanakuwa na tija kwa wananchi na pande zote mbili za Muungano. Tuungane na mwandishi wetu Boniface Alan akituarifu.
Mheshimiwa Mchengerwa ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa soko la Mwanakwerekwe lililopo mkoani Mjini Magharibi visiwani Zanzibar na kumpongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa umahiri wake na uzalendo wake katika kuwaletea wananchi maendeleo kwa kipindi kifupi alichokaa madarakani. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Mchengerwa akiwa mbele ya mamia ya wananchi walioshuhudia uzinduzi huo amelitaja soko hile kama kiungo muhimu cha kuinua uchumi wa wananchi wa Zanzibar na kusema haya yote yanatekelezwa ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-25.
Dr. Hussein hoye! Dr. Hussein hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, viongozi waandamizi wa serikali, viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, taifa letu limepata bahati ya kupata viongozi mahiri. Taifa letu limepata bahati ya kupata viongozi wazalendo. Taifa letu limebahatika kupata viongozi wenye kujali maslahi ya wananchi, hasa wananchi wa kawaida kabisa. Tumpigie makofi mengi sana Rais Mwinyi. Rais Mwinyi anafanya mambo makubwa. Rais Dr. Hussein Mwinyi anafanya maajabu kwa maslahi ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Tumpe makofi mengi sana Dr. Mwinyi. Mheshimiwa Rais, ni dhahiri waasisi wa mataifa yetu haya yote mawili, waasisi wa taifa la Tanzania, baba wa taifa alifanya mambo makubwa akilinda maslahi na ustawi wa Watanzania. Lakini ni dhahiri shahiri kwamba rais wa kwanza wa Zanzibar mzee wetu Karume alifanya mambo magumu kwa maslahi ya leo, na ndiyo maana vizazi vya leo vina furaha. Mheshimiwa Rais, waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar hawakufanya mambo mepesi, walifanya mambo magumu, na ndiyo maana leo hii Wazanzibari wana furaha, Wazanzibari wana amani. Naomba nikuthibitishie mambo unayoyafanya leo ni mambo magumu ambayo walifanya waasisi wa Zanzibar. Tumpigie makofi mengi sana Rais Mwinyi. Mheshimiwa Rais, umegeuza mabati kuwa dhahabu. Wale waliopiga kelele ya mabati, sasa tunajionea soko hili. Umekwenda kujenga uchumi wa Mzanzibari mmoja na uchumi wa Wazanzibari walio wengi. Kazi hii uliyoifanya Mheshimiwa Rais, vizazi vya leo vya Zanzibar na vizazi vya kesho vitakukumbuka kwa kazi kubwa unayoifanya leo Zanzibar. Mheshimiwa Rais, soko hili uliojenga hapa Kwerekwe ni soko la kimataifa, ni soko la kimataifa. Nimepata fursa ya kupita ndani na kujionea. Nimeona picha za mandhari ya soko lililokuwa hapo awali. Ukaamua kujitoa kwa ajili ya Wazanzibari, ukaamua kufanya kazi ya kizalendo, ukaamua kuwashika mkono Wazanzibari. Mheshimiwa Rais, kazi hii uliyoifanya leo ya uzinduzi wa soko hili Ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, taifa letu limepata viongozi mahiri. Kazi unayoifanya hapa Zanzibar ndio kazi ambayo Daktari Samia anaifanya Tanzania kwa ujenzi wa Tanzania mpya. Na hapa hapa nimwelekeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuwa unajenga soko la kimataifa hapa na tunalizindua leo, namwelekeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuwa Daktari Samia pengine atazindua soko kubwa la kisasa Kariakoo mwaka huu, namwelekeza kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ili kwa pamoja tuijenge Tanzania, tuijenge Zanzibar. Soko hili iwe ni nuru ya kusaidia na mashirikiano ya pamoja baina ya soko la Kwerekwe na soko la Kariakoo Dar es Salaam. Bidhaa hizi za kimataifa zitakazokuwa hapa, basi wekeni utaratibu na mkuu wa mkoa wa Mjini ili zifike soko la Kariakoo, na wale wa Zambia, wa Kongo watakaokuja Kariakoo wasipate tabu ya kuzunguka na kuhangaika. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie, wapo watakaopiga kelele, lakini hakuna maendeleo ya bure bure, hakuna. Ni lazima tufanye maamuzi magumu kwa ajili ya taifa letu, ni lazima. Naomba nikuthibitishie, kazi unayoifanya Zanzibar itadumu vizazi na vizazi, na Wazanzibari watakukumbuka kwa kazi kubwa unayoifanya leo. Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais, na nakushukuru kwa kunialika kuja kwenye shughuli hii. Asante sana, nawatakia kila laheri kwa kazi nzuri inayofanywa na rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi hii nzuri kwa ajili ya Wazanzibari. Lakini ninaamini kwa kuwa uliahidi na umetekeleza, hakuna namna. Simuoni kijana wa karne hii wa aina yangu au wengine wenye uwezo wa kuvaa viatu vyako Rais Mwinyi. Hayupo, hayupo. Na huo ndio ukweli. Simuoni Mtanzania wa kuvaa viatu vya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayupo na hajatokea. Mheshimiwa Rais, tunakuthibitishia, sote tunaelewa kazi hii nzuri. Ifikapo 2025, nina imani kubwa Wazanzibari watakuchagua kwa kishindo kabisa. Pengine sio 91 asilimia, mimi nafikiria asilimia 95 kwenda juu mpaka 99. Maana yake hakuna mwenye uwezo wa kazi nzuri ulioifanya hapa Zanzibar. Nakupongeza sana.
Shukrani sana Boniface Alan kwa taarifa hiyo. Tukielekea katika habari nyingine, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya taasisi ya maendeleo ya elimu Bwana Leonard Akwilapo amefunga rasmi mafunzo ya siku 3 yaliyohusisha wanafunzi wa
Mafunzo hayo ambayo yalifanyika katika halmashauri 14 kutoka mkoa wa Arusha na 7 kutoka mkoa wa Manyara yalijumuisha walimu 1260, ambapo Arusha iliwakilishwa na walimu 594 na Manyara walimu 666, wote wakiwa wamehudhuria kwa asilimia 100. Miongoni mwa walimu walionufaika ni walimu wakuu 102 kutoka halmashauri ya wilaya ya Arusha, ambapo walimu 60 sawa na asilimia 59 ni wanaume na walimu 42 sawa na asilimia 41 ni wanawake. Lengo kuu la mafunzo haya lilikuwa ni kuwajengea uwezo walimu wakuu katika usimamizi wa shule zao, hasa katika maeneo ya ufundishaji na ujifunzaji kwa ubora na ufanisi unaotakiwa. Mafunzo haya yalitumia mbinu shirikishi kama kazi za vikundi, maswali na majibu pamoja na mijadala mbalimbali. Mafunzo hayo yalitolewa na wakufunzi kutoka ADEM, maafisa elimu wa ngazi ya halmashauri pamoja na wataalamu kutoka TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambao walipatiwa mafunzo ya kuwezesha mnamo Septemba 2023. Walimu wakuu waliopata mafunzo wanatarajiwa kuleta maboresho katika maeneo yote walioelimishwa kwa kutumia maarifa, mbinu na ujuzi waliopata ili kuongeza ufaulu wa wanafunzi mashuleni.
Waziri wa Maji Juma Aweso usiku wa jana amefika kijiji cha Madilina, kata ya Munze, wilayani Itilima na kufanya mkutano na wananchi ambao pamoja na changamoto ya muda na ratiba ndefu iliyosababisha chelewe, aliokuta wananchi wanamsubiria wakiwa na hamasa kubwa. Tupate taarifa zaidi.
Aidha, Waziri Aweso amekagua ujenzi wa barabara ya lami ya mfano kwa teknolojia mpya chini ya TARURA, akitoa ujumbe wa dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kuwaletea Watanzania maendeleo na kuwawezesha kupata huduma zote muhimu, hususani miundombinu ya barabara. Huu ni mwendelezo wa ziara maalum inayohusisha kutembelea, kuweka mawe ya msingi, kukagua na kuzindua miradi ya maendeleo ya sekta mbalimbali sambamba na kuzungumza na wananchi wa wilaya zote za mkoa huu kwa niaba ya Rais Samia.
Haya, punga mkono, punga mkono wanaitilima, punga. Wenzangu wanaitilima, mimi nimepewa nafasi ya kuja kuzindua miradi katika mkoa huu wa Simiyu na Mheshimiwa Rais. Naomba niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Anawasalimia sana. Na amenieleza ya kwamba ahadi zote ambazo ameziahidi Itilima, ahadi zote ambazo ameziahidi katika mkoa wa Simiyu atazitekeleza. Piga makofi. Nataka niwatie moyo, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki faraja. Faraja yenu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa ambalo lilonifurahisha, tumekuja katika mkoa wa Simiyu na sasa hivi nipo Itilima. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kazi imefanyika. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa mno. Amefanya kazi kwenye afya, amefanya kazi kubwa kwenye maji, amefanya kazi kwenye barabara, amefanya kazi kwenye umeme, amefanya kazi katika kila eneo. Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa Watanzania. Piga makofi mengi sana. Hiyo kubwa ambalo nalotaka kulisema hasa katika eneo hili la barabara. La kwanza, asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi vijijini. Na Mheshimiwa Rais malengo yake ni kuhakikisha Watanzania tunafunguka hasa katika eneo la kiuchumi. Sasa asilimia kubwa ni wakulima. Wakati mwingine wanataka kusafirisha mazao yao, lakini changamoto kubwa ni swala zima la miundombinu ya barabara. Kwa hiyo kuanzishwa kwa TARURA, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi pia pamoja na waziri wangu ni mbunge, nataka kusema TARURA ni mkombozi hasa juu ya ujenzi wa barabara vijijini. Lakini kubwa tumeshuhudia na tumeona hamu ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunakuwa na barabara zilizokuwa bora, barabara zenye kiwango ambalo litaweza kusaidia na kuchochea maendeleo makubwa hasa katika maeneo ya vijijini. Sio barabara itakayojengwa leo, mvua imekuja kidogo, miundombinu imeharibika, manake gharama inapotea na mateso yanakuwa yako pale pale. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kuwa na teknolojia mbadala. Si mara moja, si mara mbili nimesikia katika vikao kwamba tuwe na teknolojia mbadala ambayo itakuwa mwokozi katika kuhakikisha hasa eneo hili la vijijini linakuwa na barabara za uhakika. Lakini kwa kweli nimefarijika, nimekuja Itilima, nimekuja kuona teknolojia hiyo ya G7, G15, Stabilized Material Layer. Hapa inafanyika kwa kiwango kikubwa, hongereni sana. Kitu ambacho ninachotaka kusisitiza, hili ni jambo la mfano. Ekeni mawazo yenu, fikra zenu na nguvu zenu na jitihada zote zinazohitajika kufanyika lazima zifanyike. Nini maana yangu? Kwamba mkifanya vizuri, maanake hii teknolojia ndio itakwenda katika eneo lote la Tanzania na watu wataona mageuzi makubwa sana.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimetangaza mipango ya kuondoa ushuru wa forodha kwa wawekezaji wapya katika sekta mbalimbali wanaoingiza mashine kutoka nje, wanaoagiza mashine kutoka nje ya nchi. Tuungane na Gladness Kwero akituarifu zaidi.
Taasisi jamii na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na kutangaza sera za matumizi ya nishati zinatakiwa kuhakikisha sera hizo wanazozitunga ziwe kali ili kukomesha uharibifu wa mazingira. Hayo yameelezwa leo katika uzinduzi wa mpango mkakati wa miaka 5 ya mtandao wa kitaifa ambao unafahamika kwa jina la Suitable Energy Forum CEF, wenye lengo la kuchangia shughuli mbalimbali za kiserikali ikiwemo jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Hatua hii inalenga kuimarisha mazingira rafiki kwa wawekezaji katika sekta ya viwanda na kilimo, hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Akizungumza katika maonyesho ya Tanzanite Manyara Trade Fair 2024, afisa uwekezaji wa TIC kanda ya Kaskazini Valentino Vedasco anaeleza juhudi za serikali katika kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wajasiriamali.
Tupo kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara na wawekezaji kuweza kupata punguzo la kodi pale wanapoagiza bidhaa za mtaji ama vifaa vinginevyo. Kama utaagiza mashine kutoka nje ya nchi ukipitia TIC na ukiwa na cheti cha uwekezaji, unaondolewa 100% ya import duty, kwa maana ushuru wa forodha unaondolewa, haulipi kabisa ushuru wa forodha. Lakini kama ni vifaa vingine zaidi ya mashine, lakini ni kwa ajili ya project, kwa ajili ya mradi wako, unaondolewa 75% ya ushuru wa forodha.
Waratibu wa maonyesho hayo wanafafanua jinsi wanavyosaidia katika kuhamasisha uwekezaji.
Lengo la maonyesho haya ni kufungua milango ya uwekezaji na wananchi wa mkoa wa Manyara na nje ya mkoa wa Manyara waweze kujua fursa za uwekezaji zilizopo na waweze kuzitumia na kujikwamua kiuchumi.
Kwa upande wao, washiriki wa maonyesho hayo wanaelezea hisia zao kuhusu fursa zilizopo.
Maonyesho haya kimahususi tuko hapa kuwawezesha kwenye mikopo kupitia product yetu mahususi inayoitwa Viwanda Scheme. Tunaita Viwanda Scheme ni product wezeshi kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, kuwawezesha kupata mikopo.
Kazi yetu kubwa kama taasisi ni uwekezaji, na uwekezaji huu tunafanya kwa kutumia rasilimali fedha, na tuko hapa kuanzia maonyesho yalipoanza tarehe 20 na mpaka atakapoisha tarehe 30.
Gladness Koero, SQF.
Elezwa kuwa 60% ya wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali mbalimbali nchini wametajwa kuwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, hali iliyochangiwa na mfumo wa maisha katika ulaji wa chakula. Daktari Hendi Mayala ni daktari bingwa wa moyo kutoka hospitali ya Jakaya Kikwete JKCI, anaeleza ongezeko la magonjwa ya moyo. Akifungua kambi hiyo, katibu tawala mkoa wa Mwanza Balantia Alikana akawataka wakazi mkoani humo kujitokeza ili kunufaika na huduma hiyo. Lakini pia Daktari Jessica Leba ni mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza amesema uwepo wa huduma hizo bobezi hospitalini hapo itasaidia kupunguza gharama kubwa kwa wagonjwa waliotakiwa kuzifuata Dar es Salaam, huku mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Bahati Msaki akibainisha hali ilivyo ya wagonjwa wa moyo wanaofika hospitalini hapo. Baadhi ya wagonjwa waliofika katika kambi hiyo nao wakashukuru uwepo wa huduma hiyo.
Ilikuwa 60% watu wana shida ya shinikizo la damu. Kwa hiyo shinikizo la damu kwa sasa hivi iko juu sana. Kwa maanake pale tulipokea watu kutoka mikoani na pamoja Dar es Salaam pia. Na hata tafiti zilizofanywa na mikoani na kwingine inacheza kati ya 40% mpaka 60.
Hatuna budi kuitumia hii huduma vizuri. Kwa hiyo kwa wananchi ambao mmefika hapa, niwaombe sana tuwafahamishe na wengine ili waweze kufika hapa hospitali ya rufaa ya mkoa.
Hii itatusaidia sana kupunguza gharama pia kwa wagonjwa ambazo walitakiwa waende Dar es Salaam kuwafuata wataalamu hawa. Sasa huduma hizo wanazipata hapa.
Kwa mwaka jana 2023 tulihudumia wagonjwa zaidi ya 7,000 ambao walikuwa na changamoto za shinikizo la damu 5,000 na wenye magonjwa ya moyo 2,000. Kwa hiyo tuliona kama ni changamoto kubwa na tukaona kuna umuhimu wa sisi kuleta mabingwa bobezi wa moyo.
Kambi hii itatusaidia kwa matibabu wenye changamoto ya moyo, kwa sababu unajikuta watu wengine tumeambiwa kwenda Jakaya, unakuta gharama ni kubwa, lakini kwa sababu madaktari wametufuata huku, kwa hiyo tutatatuliwa changamoto za afya na watu tutapunguza zile gharama za kwenda Dar es Salaam. Tunashukuru kwa hilo.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika habari hizi za jioni. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.